Moto Wazanzibari wakalipuka, na sisi Watanganyika tutaambulia hapo hapo, maana wenzetu hao wamelala usingizi zaidi, ambayo ni kweli. Kwa hiyo nikamweka pale, nikamwambia ndugu yangu, hili kuingiza mafuta katika muungano, hivi ninyi mna akili sawa sawa? Kwa sababu haya mafuta aliweka Mungu. Kule Umoja Mataifa niliona watu wana visiwa vya nukta vina watu 60,000, lakini ni taifa lina mwakilishi Umoja wa Mataifa na heshima ile ile kama mataifa makubwa. Zanzibar ina watu zaidi ya milioni. Zanzibar walitangulia kupata akili, ndio tochi iliyomulika hata pori la huko kwetu Tanganyika. Sasa ninyi mnakubali kuingiza haya mafuta katika muungano, hivi Mungu atawaacha? Kwa sababu Mungu anajua ni lini taifa lake analolipenda kule mbinguni la Wazanzibari litakapokuwa na watu milioni 20. Masuala ya nyumba tutavunja zote hizi kujenga nyumba ndefu zinazokwenda angani. Watakaa sasa, watakula nini? Nikamwambia yule bwana waziri kiongozi, ndio maana ameweka mafuta ili itakapokuwa wako wengi na nini kama inavyompendeza yeye huko mbinguni, Wazanzibari watatangaza wale wanaotaka mafuta njoni. Kwa hiyo lakini meli zenu zilete mchele, zilete mafuta, zilete sukari, na wataishi kwa raha kwa miaka yote mpaka siku ya Kiyama kwa sababu ya hayo mafuta. Kwa hiyo toweni kwenye muungano mara moja. Alisikitika, alifadhaika sana yule bwana, lakini kwenye bunge la katiba anatetea muungano. He! Nikajua apedomia ni unyani. Kwa hiyo afadhali ukose kila kitu kama alivyosema Mandela, lakini uwe huru. Mimi mwenzenu wamenitupa gerezani mara 43. Wamenifunga mara 3, navaa namba gerezani kwa ajili ya kutetea haki ya uhuru wa wana wa Tanganyika. Lile gonjwa lile kwa kizungu wanaliita apedomia. Unamwona mtu yuko tayari kuuza utu wake na utaifa wake kwa tende na halua. Tende na halua inaweza kuwa ajira, inaweza kuwa uongozi, inaweza kuwa uraisi, lakini ukimwona Mtanganyika hajali utaifa wa wana wa Tanganyika na utu wao, kwa sababu anapata pesa, kwa sababu anapata utawala, kwa sababu anataka chochote, ndio ule ule unyani wa siku zile. Kwa unaweza ukaona mtu mwenye unyani anasindikizwa na mapikipiki, lakini yuko tayari apate madaraka kwa Watanganyika Dodoma, asikubaliane na Wazanzibari, awafanye Wazanzibari wanavyotaka wenzake kule Dodoma waliompa ajira. Huyo ni sayansi, ni ya kweli. Huyu ana tatizo la unyani, anayo apedomia. Sasa tutamtupia nani? Mtoto wenu akiwa kichaa hamwezi kumtupa chooni, mtahangaika aweze kupona. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuweza kusaidia hawa watu wachache wanaokuwepo. Kinachowasumbua serikali mbili ni unyani, apedomia. Jamani, hapa mbona tunazungumzia uhuru wa Wazanzibari, uhuru wa Watanganyika? Hata uhuru maana yake hawajui. Uhuru kule Tanganyika ni gwaride tarehe 9. Askari wanakanyaga ardhi, basi Watanganyika basi wangojee mpaka baada ya miezi 12 ya gwaride, ndio uhuru wao. Saa ya ukombozi, alisema Mandela, kana kwamba hatutaki minyororo inayomeremeta. Minyororo ni chuma kizuri kimepakwa nakshi, lakini itavunja mifupa yako. Haitakiwi, unatakiwa kuwa huru. Akasema we don't want golden chains, we want freedom.
Mimi sitaki kurudia waliosema watu wengi waaminifu, wasomi, waelewa juu ya maovu ya Edward Lowassa toka akiwa waziri katika ofisi ya waziri mkuu. Yote yale mambo ya kutisha ambayo ni kweli angekuwa amefanya China angekuwa hayuko duniani.
Alinyongwa hadharani kwa machafu aliyoyafanya. Kwa sababu nafasi ni ndogo, tuongee masuala ya msingi yanayopasa. Anasema hivi, huyu ni muongo. Edward Lowassa ni muongo, alikuwemo humo na wala hajaacha yale mambo ya CCM. Kilichomuondoa CCM ni uraisi. Otherwise chama anachokipenda yeye ni CCM ambayo ndio roho yake yeye. Hilo la kwanza.
Labda hakuridhika na mchakato ulivyokwenda ulimchukiza.
Yaani huo mchakato, lakini matatizo ya nchi hii hayajaletwa na mchakato huo wa CCM, yameletwa na itikadi yenyewe toka miaka 54 ambapo tumetawaliwa na hawa jamaa. Inatakiwa mabadiliko kabisa, lakini sio mnachukua mtu yule yule aliyekuwa injinia anafanya yale na yapika, mnamleta huku. Jamani, tuseme basi mfano wa kuelewa kila mtu, hata mjinga. Tunamjua Ibilisi, shetani ni mbaya sana, Mungu hamtaki na viumbe vyote havimtaki. Lakini shetani akija amevaa suti kama mimi na msalaba hapa, tukasema huyu ni shetani, tukamsitukia. Akaingia ndani akavaa kanzu na bagalakshia akaja, tukampokea. Itakuwa tumedanganywa, ni yule yule ila amebadilisha mavazi. Sasa hii
Tumwangalie John Magufuli. John Magufuli, wengi wanasema kwamba katika maamuzi yake mengi anatumia jazba na amri, lakini anaye pia anasimamia zile zile sera za kimsingi kwamba bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Lakini yeye ukisikia wakosoaji wanasema kwamba yeye amejikita katika mambo ya viwanda tu na barabara tu, lakini mambo mengine ya kimsingi wakati mwingine anayasahau. Je, upande wa Chama cha Mapinduzi CCM unaongeleaje katika mchakato wao wa kuelekea magogoni? Pia
ninakuaga nguvu ninaishiwa za kuweza kuzungumza juu ya CCM kwa sababu ndio wanaowajibika toka miaka yote, toka tarehe 9 Disemba 1961 nchi yetu ilipokuwa paradiso mpaka walipotufikisha. Mimi nasema tuzungumze hawa wanaokosea, wanaozungumza juu ya huyu kwanza, sijamaliza. Ya huyu wanayemwita Bwana Edward Lowassa. Nasema unakumbuka huyu bwana, achilia mbali wizi wake mwingi. Ninajua kabisa mtu mmoja jirani yangu marehemu sasa Major General Herman Lupogo, vile vizazi vya waadilifu sana, wa jamaa wa kweli.
alikuwa kwenye taasisi ya kuzuia ukimwi, alikuwa kipindi fulani.
Yes, TACAIDS alikuwa mwenyekiti. Ni rafiki yangu, amefariki, tumemkosa. Lakini alilalamika kote kwenye kikao, mimi nimeambiwa nitoe shilingi milioni 150 anazitaka bwana mkubwa, waziri mkuu. Hizi pesa za watu za kusaidia wenzetu wako hoi bin tabani, wanaishi kwa matumaini. Sasa mimi nitoe hizi nimpe? Mimi siwezi. Baadaye akasema ameng'ang'ana, nimelalamika kwa rais, rais alisaidii. Kwa hiyo mimi naacha kuliko nitende dhambi hii nisikubaliwe mbinguni, mimi naacha. Akajitoa mwenyekiti. Alipotoka tu aliyebadili hapo ni mwanamke mmoja, alilazimika alitoa milioni 150. Anazitaka mkujilia kwa sababu ya cheo. Sasa mtu wa jinsi hii ukaona watu wanamshabikia, ni tatizo hilo, ni tatizo la nchi kubwa sana sana, na watu wenyewe wana matatizo ya ile utaahira nusu, ule apedomia, ule unyani, ndio tatizo lililoko.
Mchungaji, wanataka mabadiliko, hawayaoni ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Halimtishi ndio
Wanataka huyu Edward Lowassa na madhaifu yake, wengine wakisema sijui ni mgonjwa, wanamtaka huyo huyo wampeleke kule akabadilishe.
mabadiliko sasa wale wana ndio sasa ninachosema ni hivi, mtu mwenzenu leo ni mzima mzima kabisa, safi, mnaongea naye, kesho mnakuta anaokota makopo, udende unamtoka mate ovyo ovyo.
Nguvu ya umma ndio inasema hivi.
Yale ni mabadiliko pia, si mabadiliko? Mtu leo yuko hai, kesho anaitwa marehemu fulani yuko katika kaburi, si amempata mabadiliko? Sasa mabadiliko ya hili jitu ni baya kabisa, nilipanga lilishoka linawaumiza. Mnasema sisi tunataka bastola. Ni mabadiliko. Sasa yani kitu kabisa, hivi vitu vinafanywa bila akili hata kidogo, hamna kabisa. Yani hata wanyama wanaweza kuwa na busara sana katika mambo yao kuliko mambo yanayoendelea. Ni mambo ya kutisha. Kwanza viongozi wa dini wawaambie watu kama wanaswali wanaombaga kwa Mwenyezi Mungu akawasikia waombe. Hii ni muujiza. Pepo hilo limewakumba watu, ndio ukweli. Sasa swala la ugonjwa, mimi DP waliniambia andika barua peleka kule Dodoma, kule walikokuwa wanataka CCM kupitisha mgombea, kwa sababu mgombea wa urais wa chama chochote atakuwa rais wa watu wote. Kwa hiyo tunayo haki ya kuingilia popote pale, kupinga, kudhibiti.
Kwa uzalendo tuliandika, tunayo taasisi sisi ya Liberty International Foundation, ni ya kimataifa, inashughulika sana huko Ulaya na wapi. Mpaka sasa tunaanza kutafuta ukweli juu ya kina Kagame kuuawa watu zaidi ya milioni 6. Hili swala hatuwezi kulinyamazia. Lakini hao watu ni Watusi, wanataka kujenga himaya ya Kitusi. Wanaamini kabisa kana kwamba Mungu aliwaumba wao kwa ajili ya kutawala. Lakini Wabantu wengine sisi hasa hasa Wahutu waliumbwa kuwa watumwa wao. Kwa hiyo wanataka kutanua himaya yao watawale. Wanao maagent. Kongo wamemweka mtu ambaye ni Mtusi wa Rwanda, lakini wamempa jina la kabila. Ndio ukweli. Sisi tunapambana na hali hiyo, wanawaonea wa Kongo. Haya, Burundi chokochoko inayoendelea sasa kumtokomeza na kumuua Rais nani Nkurunziza. Hiyo yote ni mipango yao, wanataka kuweka mtu wao, na hapa mtu wao tuna ushahidi wote. Akitaka kukanusha Edward Lowassa hajakanusha mpaka leo, taarifa zote anazo, tulitoa siri zote na waliopenyezwa katika utawala nchi yetu, wanaoendesha hizo vurumai zote na mapesa mengi, kila kitu tunajua. Sasa tumesimama kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, tukasema hiyo hapana, huu ni uhaini, tunawarahisishia watu. Amepiga makelele Joyce Banda wakati fulani kwamba ziwa ni la kwake, kidogo izuke vita kati yetu, lakini mpango hao watu ilikuwa majeshi yapitie mkoa wa Kigoma na Kagera na mengine yapitie Zambia, alafu yaende kule yapitie Malawi, yapandishe huko ili wachukue nchi kama walivyochukua Kongo. Haya mambo ni makubwa, ni mazito, na watu wote, hata usalama wa taifa wanajua kwamba anayejua mtaalamu wa mambo haya mwenye mtandao mpaka huko Rwanda na Uganda na kote, wanajua ni DP tunayo hiyo taasisi inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo sisi tunasimama pia katika usalama wa nchi yetu, kulinda uhuru wetu. Mchango wetu ni